Imemalizika. Ninyi kama Young Africans, tamasha lenyewe kiujumla lilikuwaje, wewe kama mtendaji mkuu?
Tamasha limeenda vizuri in terms of what we wanted tumeachieve. Ukiangalia kwamba hii tamasha limeishiria kwa mechi ya kirafiki ambayo matokeo hayajawa mazuri, lakini mimi nasema tumefanikiwa kwa sababu tumepata kujua mapungufu yetu na nadhani kocha atafanyia kazi. Ndio kitu ambacho tulitaka tukione, kwa sababu tumecheza friendly games na timu ambazo ziko kidogo sio nzuri. Leo ndio tumepata kipimo halisi, basi nadhani kocha ataifanyia kazi.
Ni msimu wa nne sasa mna kuwa na tamasha la wiki ya mwananchi na kilele chake. Tathmini yenyewe kwa uongozi ikoje tofauti na matamasha yaliyopita?
Mimi nadhani yani sisi tunajua haya mambo, tamasha tunaangalia katika kurudisha kwenye jamii. Kwa hiyo umeangalia kwamba kila kitu tunachokifanya tunakuwa tumefanikiwa, isipokuwa kwenye ile mechi ya tamasha ya climax ndio tunakuwa tufanye vizuri, kwa sababu timu ambayo inakuwa haijapata muda mzuri wa kufanya pre-season na kujiandaa, ndio maana tumekuwa tukipoteza. Hii nadhani ni kwa mara ya pili mfululizo. Last time nadhani tulipoteza na this time tumepoteza tena.
Na swala la kupoteza mchezo, wanayanga ni kama hawakuwa wamezoea swala hili la kupoteza mchezo, kwa sababu maliza msimu wakiwa hawajapoteza mchezo hata mmoja. Pengine una lipi la kuambia? Maanake ni mara ya kwanza sasa wanakutana na hichi kigumu cha kupoteza mchezo.
Mimi ninachoambia ni kwamba wasikate tamaa, kwamba hii ni friendly game. Huu mchezo haukuwa na point ya aina yoyote, ni kwamba kilikuwa ni kipimo kwa timu yetu, kwa sababu ukiangalia kwamba tumegather team, tumefanya usajili kwa kuongeza wachezaji watano. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia huu mchezo kutafuta chemistry ya timu ili kusudi tuweze kujiandaa kwa michezo ijayo, ikiwa ni ngao ya jamii na michuano ya kimataifa.
Baada ya hapa mnakwenda kukutana na mtani kwenye ngao ya jamii. Maandalizi yako vipi? Ninyi kama uongozi mmejipangaje?
Nadhani kipimo cha kocha ni leo. Nadhani kuna mambo mengi atakuwa ameyaona na weakness zake atakuwa ameziona kwenye hii timu yake ya leo, basi ataenda kuifanyia kazi. Nadhani tutakavyorudi kwenye mchezo wa ngao ya jamii itakuwa ni timu tofauti.
Unawaambiaje sasa wana Yanga wote kiujumla?
Wanayanga naomba waendelee kuwa wavumilivu, wawe na imani na timu yao. Tuna timu nzuri na kuhakikisheni kwamba tunaenda kutetea makombe yetu yote ambayo tulishinda msimu uliopita.
Shukrani.
Asanteni sana.
Imemalizika. Ninyi kama Young Africans, tamasha lenyewe kiujumla lilikuwaje, wewe kama mtendaji mkuu?
Tamasha limeenda vizuri in terms of what we wanted tumeachieve. Ukiangalia kwamba hii tamasha limeishiria kwa mechi ya kirafiki ambayo matokeo hayajawa mazuri, lakini mimi nasema tumefanikiwa kwa sababu tumepata kujua mapungufu yetu na nadhani kocha atafanyia kazi. Ndio kitu ambacho tulitaka tukione, kwa sababu tumecheza friendly games na timu ambazo ziko kidogo sio nzuri. Leo ndio tumepata kipimo halisi, basi nadhani kocha ataifanyia kazi.
Ni msimu wa nne sasa mna kuwa na tamasha la wiki ya mwananchi na kilele chake. Tathmini yenyewe kwa uongozi ikoje tofauti na matamasha yaliyopita?
Mimi nadhani yani sisi tunajua haya mambo, tamasha tunaangalia katika kurudisha kwenye jamii. Kwa hiyo umeangalia kwamba kila kitu tunachokifanya tunakuwa tumefanikiwa, isipokuwa kwenye ile mechi ya tamasha ya climax ndio tunakuwa tufanye vizuri, kwa sababu timu ambayo inakuwa haijapata muda mzuri wa kufanya pre-season na kujiandaa, ndio maana tumekuwa tukipoteza. Hii nadhani ni kwa mara ya pili mfululizo. Last time nadhani tulipoteza na this time tumepoteza tena.
Na swala la kupoteza mchezo, wanayanga ni kama hawakuwa wamezoea swala hili la kupoteza mchezo, kwa sababu maliza msimu wakiwa hawajapoteza mchezo hata mmoja. Pengine una lipi la kuambia? Maanake ni mara ya kwanza sasa wanakutana na hichi kigumu cha kupoteza mchezo.
Mimi ninachoambia ni kwamba wasikate tamaa, kwamba hii ni friendly game. Huu mchezo haukuwa na point ya aina yoyote, ni kwamba kilikuwa ni kipimo kwa timu yetu, kwa sababu ukiangalia kwamba tumegather team, tumefanya usajili kwa kuongeza wachezaji watano. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia huu mchezo kutafuta chemistry ya timu ili kusudi tuweze kujiandaa kwa michezo ijayo, ikiwa ni ngao ya jamii na michuano ya kimataifa.
Baada ya hapa mnakwenda kukutana na mtani kwenye ngao ya jamii. Maandalizi yako vipi? Ninyi kama uongozi mmejipangaje?
Nadhani kipimo cha kocha ni leo. Nadhani kuna mambo mengi atakuwa ameyaona na weakness zake atakuwa ameziona kwenye hii timu yake ya leo, basi ataenda kuifanyia kazi. Nadhani tutakavyorudi kwenye mchezo wa ngao ya jamii itakuwa ni timu tofauti.
Unawaambiaje sasa wana Yanga wote kiujumla?
Wanayanga naomba waendelee kuwa wavumilivu, wawe na imani na timu yao. Tuna timu nzuri na kuhakikisheni kwamba tunaenda kutetea makombe yetu yote ambayo tulishinda msimu uliopita.
Shukrani.
Asanteni sana.
Imemalizika. Ninyi kama Young Africans, tamasha lenyewe kiujumla lilikuwaje, wewe kama mtendaji mkuu?
Tamasha limeenda vizuri in terms of what we wanted tumeachieve.
Ukiangalia kwamba hii tamasha limeashiria kwa mechi ya kirafiki ambayo matokeo hayajawa mazuri, lakini mimi nasema tumefanikiwa kwa sababu tumepata kujua mapungufu yetu na nadhani kocha atafanyia kazi. Ndio kitu ambacho tulitaka tukione, kwa sababu tumecheza friendly games na timu ambazo ziko kidogo sio nzuri. Leo ndio tumepata kipimo halisi, basi nadhani kocha ataifanyia kazi.
Ni msimu wa nne sasa mna kuwa na tamasha la wiki ya mwananchi na kilele chake. Tathmini yenyewe kwa uongozi ikoje tofauti na matamasha yaliyopita?
Mimi nadhani yani sisi tunajua haya mambo, tamasha tunaangalia katika kurudisha kwenye jamii. Kwa hiyo umeangalia kwamba kila kitu tunachokifanya tunakuwa tumefanikiwa, isipokuwa kwenye ile mechi ya tamasha ya climax ndio tunakuwa tufanye vizuri, kwa sababu timu ambayo inakuwa haijapata muda mzuri wa kufanya pre-season na kujiandaa, ndio maana tumekuwa tukipoteza. Hii nadhani ni kwa mara ya pili mfululizo. Last time nadhani tulipoteza na this time tumepoteza tena.
Na swala la kupoteza mchezo, wanayanga ni kama hawakuwa wamezoea swala hili la kupoteza mchezo, kwa sababu maliza msimu wakiwa hawajapoteza mchezo hata mmoja. Pengine una lipi la kuambia? Maanake ni mara ya kwanza sasa wanakutana na hichi kigumu cha kupoteza mchezo.
Mimi ninachowaambia ni kwamba wasikate tamaa, kwamba hii ni friendly game. Huu mchezo haukuwa na point ya aina yoyote, ni kwamba kilikuwa ni kipimo kwa timu yetu, kwa sababu ukiangalia kwamba tumegather team, tumefanya usajili kwa kuongeza wachezaji watano. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia huu mchezo kutafuta chemistry ya timu ili kusudi tuweze kujiandaa kwa michezo ijayo, ikiwa ni ngao ya jamii na michuano ya kimataifa.
Baada ya hapa mnakwenda kukutana na mtani kwenye ngao ya jamii. Maandalizi yako vipi? Ninyi kama uongozi mmejipangaje?
Nadhani kipimo cha kocha ni leo. Nadhani kuna mambo mengi atakuwa ameyaona na weakness zake atakuwa ameziona kwenye hii timu yake ya leo, basi ataenda kuifanyia kazi. Nadhani tutakavyorudi kwenye mchezo wa ngao ya jamii itakuwa ni timu tofauti.
Unawaambiaje sasa wana Yanga wote kiujumla?
Wanayanga naomba waendelee kuwa wavumilivu, wawe na imani na timu yao. Tuna timu nzuri na kuhakikisheni kwamba tunaenda kutetea makombe yetu yote ambayo tulishinda msimu uliopita.
Shukrani.
Asanteni sana.
Imemalizika. Ninyi kama Young Africans, tamasha lenyewe kiujumla lilikuwaje, wewe kama mtendaji mkuu?
Tamasha limeenda vizuri in terms of what we wanted to achieve. Ukiangalia kwamba hii tamasha limeashiria kwa mechi ya kirafiki ambayo matokeo hayajawa mazuri, lakini mimi nasema tumefanikiwa kwa sababu tumepata kujua mapungufu yetu na nadhani kocha atafanyia kazi. Ndio kitu ambacho tulitaka tukione, kwa sababu tumecheza friendly games na timu ambazo ziko kidogo sio nzuri. Leo ndio tumepata kipimo halisi, basi nadhani kocha ataifanyia kazi.
Ni msimu wa nne sasa mna kuwa na tamasha la wiki ya mwananchi na kilele chake. Tathmini yenyewe kwa uongozi ikoje tofauti na matamasha yaliyopita?
Mimi nadhani yani sisi tunajua haya mambo, tamasha tunaangalia katika kurudisha kwenye jamii. Kwa hiyo umeangalia kwamba kila kitu tunachokifanya tunakuwa tumefanikiwa, isipokuwa kwenye ile mechi ya tamasha ya climax ndio tunakuwa tufanye vizuri, kwa sababu timu ambayo inakuwa haijapata muda mzuri wa kufanya pre-season na kujiandaa, ndio maana tumekuwa tukipoteza. Hii nadhani ni kwa mara ya pili mfululizo. Last time nadhani tulipoteza na this time tumepoteza tena.
Na swala la kupoteza mchezo, wanayanga ni kama hawakuwa wamezoea swala hili la kupoteza mchezo, kwa sababu maliza msimu wakiwa hawajapoteza mchezo hata mmoja. Pengine una lipi la kuambia? Maanake ni mara ya kwanza sasa wanakutana na hichi kigumu cha kupoteza mchezo.
Mimi ninachowaambia ni kwamba wasikate tamaa, kwamba hii ni friendly game. Huu mchezo haukuwa na point ya aina yoyote, ni kwamba kilikuwa ni kipimo kwa timu yetu, kwa sababu ukiangalia kwamba tumegather team, tumefanya usajili kwa kuongeza wachezaji watano. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia huu mchezo kutafuta chemistry ya timu ili kusudi tuweze kujiandaa kwa michezo ijayo, ikiwa ni ngao ya jamii na michuano ya kimataifa.
Baada ya hapa mnakwenda kukutana na mtani kwenye ngao ya jamii. Maandalizi yako vipi? Ninyi kama uongozi mmejipangaje?
Nadhani kipimo cha kocha ni leo. Nadhani kuna mambo mengi atakuwa ameyaona na weakness zake atakuwa ameziona kwenye hii timu yake ya leo, basi ataenda kuifanyia kazi. Nadhani tutakavyorudi kwenye mchezo wa ngao ya jamii itakuwa ni timu tofauti.
Unawaambiaje sasa wana Yanga wote kiujumla?
Wanayanga naomba waendelee kuwa wavumilivu, wawe na imani na timu yao. Tuna timu nzuri na kuhakikisheni kwamba tunaenda kutetea makombe yetu yote ambayo tulishinda msimu uliopita.
Shukrani.
Asanteni sana.